Bongo kweli? Wakati naanza kaongea sana, oh huyo eti sio hajasomea mziki, sio nikasema wewe njoo na makaratasi yako ya mziki, afu mimi natoka na elimu ya mtaa, afu tulete matokeo nikuoneshe maajabu. Kama kuna kiumbe chochote kinafanya mziki nchi hii kinaniweza kisogee mbele yangu. Kama kuna kiumbe chochote, niwaambie kitu, Kigoma wewe. Hapa katikati nilikuwa niko na harakati nyingi za kimataifa, huku nyuma kwa kuna dharau nyingi za kijinga jinga. Nikasema hawana adabu hawa. Nikawatia misumari. Misumari inaitwa shikeni adabu. Niweke ile misumari, nikakaa namba 1 2 3, kuja kenge yote nasogea pale. Mpaka sasa hivi nataka kuona tushamaliza ndio watu wanaanza kusogea sogea tu. Lakini ile ilitoa kwa kuwashikisha adabu, kama shikeni adabu na mtoto huyu wa Kigoma, shika adabu. Sasa Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao wakati anaanza shughuli zake watu walikuwa wanamdharau. Hawakujua huyu ana akili kiasi gani. Hawakujua ni jembe kiasi gani. Ndugu yangu mimi nakujua, njoo nakujua akili yako kubwa kiasi gani. Jamani, Baba Levo ana uchungu na Kigoma. Baba Levo ndio mtu tunatakiwa tumpigie kura kwa sababu ataleta matokeo Kigoma. Na Baba Levo kwa kuanza mifano iliyokuwa hai.
Baba.
Kigoma we.
Kigoma wewe.
Kigoma we.
Tusikilizane kwanza, tusikilizane. Tusikilizane kwa pamoja kwa sababu nje ya Diamond Platnumz kuwa mwanamuziki mkubwa, mzee wangu, moja kati ya ombi ambalo nilileta kwako,
Ndio.
wakati wa kampeni zangu, niliahidi soko litakalojengwa Kipampa na litaitwa Wasafi Night Market.
Sawa. Sawa.
Sasa mzee, umma ndo huu.
Ndio.
Wengine walisema Baba Levo anaongopa Diamond hawezi kuweka hela.
Ndio.
Naomba uambie ndugu yangu tunaanzaje? Ni unanitoaje mzee wangu?
Kigoma oye! Baba Levo oye! CCM oye! Rais Samia oye! Baba Levo, tangia mwanzo nimekuambia ulipo wewe mimi nipo. Naanza na kuweka milioni 100 itatosha?
Inatosha mzee wangu.
Nianze na milioni 100.
Nipe milioni 100.
Milioni 100 ni pesa kwa
Yuko wapi diwani wa Kipampa? Diwani huyu hapo akata mwenye soko lake.
Mheshimiwa Diwani.
Wasafi Night Market. Wasafi Night Market.
Mheshimiwa Diwani. Baba Levo kanaambia nimelipokea na kwa kuanza Baba Levo na mwahidi milioni 100 kuanzia kujengwa hilo Wasafi.
Ianze kujengwa, yes.
Na mimi niseme kitu kimoja. Kabla hata kuja naongea na Baba Levo, nimwambia Baba Levo, kabla sijafika na mbele nataka tuanze na rasha rasha gani huko ili watu wasione wanakuongea bla bla. Hatuna bla bla sisi. Nikamwambia, akasema tukianza mwanzo mtu asiakaona kama unataka kutoa rushwa. Hapa nyumbani kwetu. Nikamwambia kama soko tutaleta hela soko, hapa nyumbani kwetu. Hapa nyumbani sisi watoto wa Kigoma. Baba, ikogo hivi?
Watu wa Kipampa, Wasafi Night Market tumepata milioni 100 kutoka kwa Diamond Platnumz, hela ya kuanzia. Simba, Simba. CCM oye!
Kigoma, Kigoma. Mimi nataka niseme kitu kimoja Kigoma. Oya we. Usiongeonge. Oya Wasafi Market. Ukija Kigoma, kwa Baba Levo, kama unampenda kweli, akitaka miradi, au usiongeonge. Usipeleke maua. Usiahidi sana. Ukikutana na watu hata kama wako mbele, hebu zitoe mfukoni. Wapatie.
Mzee Lukuga Kigoma! Ndugu yangu Diamond Platnumz, Kigoma tusikilizane.